Ahena Mantare, Ahena Mantare, Ahena Mantare, Ahena Mantare.
Ahena Mantare, mtukufu wa ardhi hii, himaya Mantare.
Amani iwe nawe Ngalewa.
Chifu wangu, nimeitikia wito.
Ngalewa, hali ni mbaya sana ya usalama kwenye himaya. Umefikia wapi kudhibiti mzimu wa Kopaku?
Mzimu wa Kopaku mimi ndiye nimeuzuia na nimeshaudhibiti, na ndio maana mpaka sasa hausikii chochote kwenye himaya hii kuhusiana na mzimu huo. Lakini kuzuia kwangu ni kwa muda tu, kwa maana bado hatujakidhi mahitaji yake. Pindi itakapokuwa hali iko hivi hivi, mzimu wa Kopaku utarudi tena na kuleta maafa zaidi. Chifu, tunahitaji kufanya jambo kwa wakati.
Na vipi kuhusu ile safari yako ya kwenda kwenye msitu wa kifo?
Swala la msitu wa kifo ilitakiwa niwe tayari nimeshaenda, kwa sababu ndio sehemu pekee tunaweza kupata majibu kuhusiana na mzimu wa Kopaku. Lakini chifu, kutokana na afya yako nisingeweza kuondoka na kukuacha katika hali kama ile. Jambo lingine, kuna mambo inabidi niyakamilishe ili kuweza kuhakikisha naingia katika msitu wa kifo na kurudi salama.
Hapana Ngalewa. Pindi unavotoka hapa, unapopiga hatua ya miguu yako, iwe ndio safari yako ya kuelekea kwenye msitu wa kifo. Vinginevyo sitakuelewa. Ondoka sasa hivi.
Ngalewa mama ye, ngalewa wo, ngalewa. Ngalewa mama wo, ngalewa. Ngalewa, ngalewa mama ye. Ngalewa, ngalewa mama ye, ngalewa. Ngalewa, ngalewa mama ye.
Hii ndio njia pekee ya kuhakikisha Ngalewa harudi tena kwenye himaya hii. Siwezi kuishi na adui na siwezi kukuhukumu kifo, lakini nitahakikisha unafia ndani ya msitu wa kifo.
Kitana mama oh kitana. Kitana eh kitana. Kitana mama oh kitana. Kitana oh kitana. Kitana mama oh kitana. Kitana eh kitana. Kitana mama oh kitana. Kitana.
Wewe ndio yule binti yangu Kitana au kiumbe cha ajabu?
Ndiyo baba, mimi ni binti yako. Nimekuletea maji na Yesu utakuwa una kiu. Nilikwambia ukiingia kwenye huu msitu hautokaa uje utoke kamwe. Maisha yako yote itakuwa kwenye huu msitu wa kifo.
We binti, wewe ni nani na unatokea ukoo wa nani?
Naitwa Gisela, natokea ukoo wa Malegesa.
Naitwa Faru wa Zamba, mlinzi mkuu wa himaya ya Mantare na utulivu wa himaya hii. Mimi ndiye simba wa vita, mlinzi pekee ambaye anategemea kwa asilimia zote na chifu. Sikuwahi kufikiria kama kwenye ukoo wa mzee Malegesa kutakuwa kuna mabinti wazuri kiasi hiki. Hakika wewe ni mrembo, ni mzuri unaivutia himaya hii. Gisela, unaelekea wapi huku porini peke yako?
Nilikuwa ninaenda kutafuta kuni.
Kwa binti mrembo kama wewe Gisela, sio salama kabisa kutembea peke yako. Kwa kuwa siku ya leo umeweza kupata nuru ya kukutana na mlinzi mkuu wa himaya ya Mantare, basi nataka nikuhakikishie kuwa usalama wako pia ni jukumu langu. Hivyo kama itakupendeza, ningependa kuongozana na wewe huko kwenye kuni.
Ndelembona motu antondo mioyo yawika.
Hii ndo nafasi yangu pekee ya kupata taarifa za ndani ya ngome ya chifu. Nitamtumia huyu mbwa wa chifu kwa manufaa yangu.
Haina shida. Kama nitakuwa sijaribu ratiba zako, tunaweza tukaongozana.
Ndambeka ngenda mbekansa lugu lugu bantu bangu lugu lugu mbaleta sengo lugu lugu mbaleta sengo.
Mayogoge yogoge, mama yogoge yogoge, mayogoge yogoge, mama yogoge yogoge.
Ai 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 ai. Una wazimu. Mbona umeleta katika huu mti? Na unafanyia kafara yako nini?
Ndiyo.
Yaani unanishangaza.
Tulia basi. Subiri nikuonyeshe.
Mama yogoge yogoge.
Kumbe tayari ushakiandaa kabisa kinyama chetu. Kinaonekana kimenona hiki. Kinyama chetu kidogo dogo kizuri kwa mchuzi. Kinyama chetu kidogo dogo kizuri kwa mchuzi. Mshenzi huyu, uwe mjalana wewe, unaonekana mtamu. Ila na vipi sasa kuhusu kule kwake? Itakuwaje kwa mume wake?
Mimi ndo mama Kabura bwana. Kule kwake nimeacha jini. Nimeliacha kusudi mume wake ajue kwamba ndio yeye. Na huyu ninaendelea kumshikilia mpaka hii mimba yake ikue. Kisha kuwa tunakula nyama.
Kumbe wewe mshenzi una akili.
Tutaendelea kunywa damu hivi hivi mpaka mimba itakapokuwa.
Na hii damu yake inavyoonyesha itakuwa tamu kuliko hata ule mwili wake. Kinyama chetu kidogo dogo kizuri kwa mchuzi, kinyama chetu kidogo dogo kizuri kwa mchuzi. Sasa hii ndo maana ya kusema kinyama chetu kidogo dogo kizuri kwa mchuzi. Mchuzi wenyewe ndo huu hapa sasa. Mshenzi huyu, mjalana huyu.
Nisikilize shemeji. Hakuna kitu kingine nilichofuata hapa zaidi ya mke wangu. Namhitaji mke wangu.
Njabela hapa hayupo. Naomba usifanye chochote kibaya.
Unajaribu kusema nini wewe? Tena wewe ndio usiongee kabisa wewe. Nilikuja mara ya kwanza kistaarabu hapa. Na wewe kwa kinywa chako ukanijibu kwamba mke wangu hayuko hapa. Leo nasikia taarifa kwamba mke wangu mnataka kumuozesha. Hamjui kama nimemuoa mimi?
Nimetoa mahali, nimegharamika kwa kila kitu na nikamuoa na kumfanya mke wangu. Leo hii mnataka kunidhulumu mke wangu? Namtaka mke wangu.
Sikiliza shemeji, kama tatizo ni mahali yako au ng'ombe, sisi tuko tayari kurudisha kila kitu ili mradi utuache salama, lakini Njabela hapa hayupo.
Sitaki mahali kurudishwa, sitaki chochote, namtaka mke wangu. Yule ni mke wangu mimi. Halafu msichokijua sasa, mke wangu mimi ni mjamzito. Haya, mnataka kunirudishia mahali, na hiyo mimba mtanirudishia? Na hiyo mimba mtairudisha?
Basi nimekuelewa shemeji, mimi sio mwamuzi wa hilo, baba ndo anajua kila kitu. Naomba niongee na baba, alafu yeye ndo atajua atafanya nini. Tafadhali naomba usinizuru.
Mwambie mzee ninamheshimu, tena ninamheshimu sana. Mtoto wake aliniozesha yeye mwenyewe, sikuja hapa kwake kumuiba. Na kama raha hahitaji mimi niwe binti yake, basi ahakikishe mtoto wangu ananipatia, na asipofanya hivyo nitakuja kuivunja heshima yenyewe ninayomheshimu.
Ahena mantare. Ahena mantare. Ahena mantare. Ahena mantare. Ahena mantare.
Ahena mantale mtukufu chifu.
Ahena mantare mtukufu chifu.
Amani iwe nawe binti. Kulikoni?
Mtukufu chifu, nimekuletea taarifa kwa kile nilichokiona kwa macho yangu. Nimemshuhudia Kitana akimfanyia mambo ya uchawi mpishi wa Malkia Nzula.
Unasemaje?
Ahene, ahene, Anita bab, Anita bab, Anita. Ahene ma, ma, tare, ahene ma, ma, tare, ahene ma.
Umemwona Kitana kwa macho yako binti? Una uhakika?
Ndio, nina uhakika. Nilikuwa shambani nalima, nimemshuhudia kwa macho yangu akimfanyia mambo ya kishirikina na ya uchawi mpaka amemuua.
Faru.
Naam mtukufu chifu.
Nakupa maagizo. Kuanzia sasa umsake Kitana popote pale alipo, umfikishe kwangu akiwa hai au amekufa. Awamu hii hakutakuwa na msamaha juu yake.
Nitatekeleza hilo mara moja chifu, kama ulivyoniagiza.
Anita bab, Anita bab, Anita. Ahene ma, ma, tare, ahene ma, ma, tare, ahene ma, ma, tare, ahene ma.
Bibi, nina uhakika kila tunachokipanga kitakuwa sawa, lakini nahitaji nguvu ya ziada kutoka kwako, na mimi itanisaidia kuniongezea nguvu katika kukamilisha jambo langu.
Maginga, ungekuwa makini ningekupa kabla hata hujaiomba hiyo nguvu.
Hapa tunazungumzia kuing'oa tawala ya mabavu, tawala ambayo haina haki yoyote kuwa madarakani. Inahitajika akili, inahitajika na nguvu ya ziada bibi. Natamani unielewe.
Maginga, kwenye nguvu ya ziada nitatumia mimi, kwenye akili utatumia wewe.
Lakini bibi,
wewe hupaswi kupewa nguvu kwa sababu utaharibu. Una haraka na pupa kwenye mambo yako. Maginga, twende hivi hivi, mimi nitakukinga kwenye kila baya. Alafu kumbuka kitu kimoja, wewe ndo mfalme ajaye wa hii himaya. Jiandae kwa hilo na jiandae kwa vita kubwa sana.
Bibi,
nimemaliza.
Maginga, unajitaka ujitaki?
Unazungumzia nini?
Nimekuona kwa macho yangu. Yule mwanamke ulikuwa umesimama naye ni nani?
Wewe hupaswi kujua chochote kinachonihusu mimi, kwa sababu mdomo wako hauna ushirikiano na kichwa chako.
Shauri lako. Mimi nakuuliza kwa uzuri, nataka nikuokoe. Lakini kama hutaki basi.
Ukiwa na maana, yani kunisaidia kivipi?
Maginga, siwezi kukwambia kuwa yule ni mwanamke wa Faru, mlinzi mkuu.
Una uhakika?
Ndiyo, na uhakika. Niliwaona kwa macho yangu, walikuwa kule kwenye mti mkubwa wanakumbatiana. Haya, mimi naondoka zangu, natangulia nyumbani Maginga.
Karibu ndani Lulu. Jisikie hapo nyumbani.
Hapana, siwezi kuingia ndani.
Sasa unaogopa nini? Kuwa huru, karibu ndani, hapa ndo nyumbani.
Meku, mimi ni mume wa mtu. Kuingia ndani hilo ni tatizo na siwezi kufanya hivyo.
Ndiyo, najua ni mume wa mtu, lakini ninajua mke wako anayoyafanya. Hapa muda huu tunapoongea kwa sasa yupo kule na wanaume wake wengine, hivyo ni bora tu akaribia ndani. Niamini mimi nakupenda.
Naomba usizungumzie kuhusu habari za mke wangu. Kumbuka, unaponiambia habari za wanaume wa mke wangu, mimi naumia moyoni na sipendi kabisa ulizungumzie swala hilo. Naomba niondoke.
Basi tafadhali, nakuomba uingie utie hata baraka ndani kwangu.
Meku, hizo sio baraka. Huo ni ushetani uliokithiri kabisa. Kumbuka, siku zote wamoja havai mbili. Mimi ni wamoja, siwezi kuvaa mbili. Kumsaliti mke wangu katika hiko unachokitaka ni jambo ambalo haliwezekani kamwe. Weka akilini kwako. Nikutakie siku njema.
Wewe, mume wangu yuko wapi?
Mume wako?
Nakuuliza mume wangu yuko wapi?
Minza, mume wako huku kwangu anafuata nini?
Umetoka na mume wangu huko mapolini, mmetoka kuokota kuni, mmesindikizana mpaka huku ndani kwako na mmeingia ndani na sijui mmefanya vitu gani. Naomba uniambie mume wangu kaenda wapi?
Minza, hauniamini? Yule ni shemeji yangu na namheshimu kama shemeji yangu, na wewe ni rafiki yangu na kuheshimu kama rafiki yangu. Nitawezaje kufanya hivyo?
Hivi wewe ni rafiki wa aina gani? Unaweza ukatembea na shemeji yako? Kama unamheshimu shemeji yako, unaweza ukatembea na shemeji yako?
Mimi sikuwa na mume wako, na hizo taarifa nani amekupa?
Atakuwa nani zaidi ya Manyakenda? Manyakenda kaniambia kila kitu. Mmeingia mpaka ndani.
He, wewe ni wa kumwamini Manyakenda? Minza, hauniamini mimi, unamwamini Manyakenda? Haumjui Manyakenda alivyo mbea mbea? Haya, umeingia ndani, umemkuta mume wako?
Kwa hiyo Meku, unataka kuniambia Manyakenda kanidanganya?
Manyakenda ni mtu mbea rafiki yangu, mimi siwezi kufanyia hivyo, na kuheshimu na namheshimu pia mume wako.
Basi sawa, Manyakenda asitugombanishe kabisa, naomba tu nisamee bure.
Mama Kitana, we Mama Kitana, toka nje kabla sijavunja kuta za nyumba hii. Mama Kitana, ni mara ngapi umekuwa ukikaidi amri ambayo inatoka kwa chifu? Tumekuambia kwamba tunamhitaji Kitana, unaendelea kumficha mhalifu ndani ya nyumba yako. Sasa leo unaenda kutumikia adhabu zake zote Kitana.
Hapana, Kitana hajaja.
Kitana taarifa zake zimeenea kila kona ya himaya hii kuwa Kitana yupo na anaendelea kusaidia watu. Na ukawa ukijua anachokifanya Kitana hakitamzuru yeye Kitana peke yake, bali kitazuru wanaimaya wote wa himaya ya Mantare. Sasa leo tunakuchukua wewe ili iwe kama sehemu ya adhabu ya Kitana. Sonyo, tumkamate.
Naomba unisamee mlinzi Faru, mimi sijui Kitana alipo.
Nataka kumfanya nini mamangu?
Kitana mama oh kitana. Kitana